Sasa leo bwana, nakuletea hii listi ya mastaa ambao wamebadilika kinoma noma, yani kuna namna wana change. Tumezoea kuwaona wakiwa kwenye muonekano wa ujana, yani kipindi ambacho walikuwa wapo hot kabisa, lakini sasa hivi wamechange kwa asilimia kubwa. Unafahamu kwamba umri unaenda na miaka inasogea pia, so sasa hivi kuna namna wamebadilika, yani tofauti na zamani tulivyozoea kuwaona. So Wema Sepetu ni moja kati ya star ambaye amechange sana sasa hivi, yani amebadilika kwa asilimia kubwa sana. Kwanza, kitu cha kwanza ambacho Wema Sepetu amechange, tunafahamu kwamba kuna kipindi ambacho Wema alikuwa na shape moja matata sana, ni moja kati ya warembo ambao walikuwa wakivaa nguo zinawakaa tena zinawakaa haswa hapa Bongo ni huyu Wema Sepetu, unafahamu hilo eh? Na alikuwa Miss Tanzania, na kipindi ambacho alikuwa Miss Tanzania bwana, alikuwa ana shape moja matata sana, lakini sasa hivi amechange kwa asilimia kubwa sana kuanzia swala la muonekano wake. Of course kuna namna mvuto umeanza kupotea, yani kuna kipindi ambacho Wema sura yake ilikuwa inang'aa kinoma noma, yani kama kapaka mafuta, lakini sasa hivi akiposti picha au clip katika mtandao wote wa kijamii lazima atumie filter, yani filter na makeup ambayo anaipaka ni kubwa sana. Sepetu right now hawezi kuposti kitu chochote bila kutumia filter au makeup. So unaweza kuona hapo amechange kwa asilimia kubwa sana, tofauti na Wema ambaye tulikuwa tumemzoea. Wema ambaye alikuwa anaweza kuposti kitu chochote bila kutumia filter au kutembea mtaani bila kutumia makeup, lakini sasa hivi lazima atumie makeup nyingi sana, lazima atumie filter nyingi sana ili arudi kwenye ule ujana ambao tumeuzoea. So Wema Sepetu kuna namna ambavyo amechange sasa hivi, unaweza ukaona tu wewe mwenyewe, yani sura yake inaenda kwenye utu uzima kabisa, si ndio? So Wema ndo ambaye tumeanza naye hapo, tuangalie mpaka nafasi inayofuata. And of course hapa pia bila kupoteza muda tunaenda kumtazama Wolper. Pia ameingia kwenye hii listi. Unafahamu kwamba Wolper naye umri wake umeenda kinoma noma, yani sasa hivi kuna namna umri umetembea na amechange kwa asilimia kubwa. Unafahamu tumezoea kumuona yule Wolper wa Harmonize, Wolper ambaye alikuwa na muonekano fulani hivi amazing kabisa, na ukizungumzia pisi ambazo zilikuwa zina muonekano sana hapa Bongo ni pisi kama Wolper. So Wolper bwana, sasa hivi ninavyokuambia amechange kwa asilimia kubwa, ni amechange sana muonekano wake sasa hivi. Kuna namna ambavyo anaonekana, yani sura yake inaonekana inaenda kwenye uzee kabisa, na inaelekea kuzeeka. Yeye mwenyewe waga anafungukaga kwamba sasa hivi amechange na kuna vitu ambavyo hawezi kuvifanya kabisa cause umri wake umeenda na umetembea kinoma noma. Unafahamu kwamba Wolper sasa hivi umri wake ni kama miaka anakaribia 40 I think, naweza nikasema hivyo. So unaweza kuona hapo 40 sio miaka kidogo, yani amechange kinoma noma. Yani sasa hivi mwenyewe waga anafungukaga yani sehemu tofauti tofauti kwamba sasa hivi bwana, kuna vitu si vichange na nikiendelea kuvifanya hivyo vitu itaonekana nazeeka vibaya. Lakini pia kuna story ambayo imekuwa ikizungumziwa pia, Maimasa Itheja aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na suala la Wolper na Aunty Ezekiel bwana. Inasemekana kwamba Wolper alikuwa anatoka na Kusa, yani I don't know ni kitu gani ambacho watu walikuwa wanakimaanisha au watu walikuwa wanakiongelea kusema kwamba Wolper alikuwa anatembea na Kusa. Unafahamu kwamba Kusa ni mpenzi halali kabisa wa Aunty Ezekiel, na tunafahamu kwamba Wolper ameolewa, so ni swala ambalo halikuchukuliwa serious sana, lakini kitu ambacho watu wengi walijudge ni kweli hawa watu walitoka kwenye mapenzi au ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea, lakini hawa watu pia walikuwa wana kaugomvi fulani hivi, walikuwa wanajibishana kwenye mitandao ya kijamii. Inazungumzia Wolper pamoja na Aunty Ezekiel, lakini I think sasa hivi wamepatana na wapo vizuri kabisa. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata pia, na hapa tunaenda kumtazama Kajala Frida ndo ambaye tunamtazama hapo pia. Unafahamu kwamba Kajala bwana ni mmoja kati ya watu ambao umri umeenda kinoma noma, ni 41 I think, kama nitakuwa sijakosea hapo, kama kumbukumbu zangu zitakuwa zipo vizuri. Of course Kajala na miaka 41 sasa hivi na umri unaenda kinoma noma. Kuna watu ambao wameanza kuzungumza kwamba Kajala sasa hivi ameanza kukonda. I don't know, labda sababu ni Harmonize. Kuna watu ambao walikuwa wana guess pia wanazungumzia hilo swala, yani walikuwa wana connect dot kutokana na matukio ambayo yalitokea.
Cause Kajala alisema kwamba ana stress na vitu kama hivyo, so inasemekana labda zile stress za Harmonize ndo zinamfanya yeye akonde, lakini watu pia wanasema amechange kwa asilimia kubwa sana. Pamoja kati ya kitu ambacho kimemfanya Kajala amefahamika na watu wengi ni shape yake na mwili wake, namna ambavyo ulikuwa, lakini sasa hivi bwana Kajala kuna namna amepoteza muonekano wake kwa asilimia kubwa sana, yani amepungua sana sana sana. Of course yule Kajala ambayo tumezoea kumuona kipindi ambacho alikuwa anatoka, kipindi ambacho alikuwa na mahusiano na P-Funk Majani, ndio kipindi ambacho Kajala alikuwa wa moto sana, lakini right now kuna namna amepungua sana sana sana. So Kajala pia ameingia kwenye hili siku ya leo na tumemtazama hapo kuhusiana na kupungua kwake na kuzeeka kwake pia, si ndio? Tuangalie mpaka nafasi inayofuata pia, na hapa tunaenda kumtazama Aunty Ezekiel pia ameingia kwenye hili siku ya leo. Nafahamu kwamba Aunty Ezekiel umri wake umeenda kinoma noma, ni kuna watu ambao wanasema kwamba Kusa kuna namna analelewa hapo town, watu wanazungumza hivyo. So Aunty bwana sasa hivi amechange pia Aunty mwili wake, kuanzia mwili wake and everything, yani Aunty amechange kinoma nyuma, kinoma noma. Ni yule Aunty ambaye tulizoea kumuona akiwa na Mose Iyobo, sio Aunty ambaye tunamuona sasa hivi. Amebadilika kwa asilimia kubwa sana, kuanzia bodi yake, mwili wake, na hata ukimwangalia tu umri unaonekana kwamba umri umesogea, yani sura yake inaonyesha dhahiri shairi. Sasa hivi ameshakuwa mama tena, anaelekea kwenye uzee na vitu kama hivyo. Watu wanasema kwamba kuna vitu sasa hivi Aunty hatakiwi kuvifanya kabisa, na anatakiwa aachane navyo, si ndio? So Aunty pia ameingia kwenye ile siku ya leo. Bila kupoteza muda, tuangalie mpaka nafasi inayofuata, na hapa tunaenda kumtazama Irene Uwoya, naye yupo kwenye hii listi. Kwa upande wa Irene Uwoya sasa, yeye bwana ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanakula bata sana, walikuwa wanaenjoy sana kipindi fulani cha ujana, lakini sasa hivi ndo amekuja kunyoa yani nywele zote da. Kuna namna amekuwa yani sasa hivi ndo ameonekana kabisa kwamba Irene Uwoya umri umeenda kinoma noma na amekuja kubadilika sana. Hivi kwanza niambie tu hapo kwenye sima comment, unauonaje huu muonekano mpya wa Irene Uwoya? Cause mimi ninavyoona ni kama kuna namna amebadilika sana, yani amechange kinoma noma. Wewe unauonaje huu muonekano wake mpya? Niandikie kwenye sema comment, and of course tuzungumzie swala la muonekano wake sasa hivi umechange kinoma noma, yani hapa inaonyesha dhahiri shairi kwamba umri umeenda. Yani Irene Uwoya unafahamu ameanza kuingia kwenye ustaa na kina Kajala, Wema Sepetu ndio kipindi kile alikuwa anafahamika na ameanza kujulikana, lakini sasa hivi kuna namna amekaa kwenye game kwa muda mrefu na ameonekana kwenye game sasa hivi kuna namna ameanza kutoka, and of course umri umeanza kusogea na umri umeenda kinoma noma. Na ukimtazama sasa hivi Irene Uwoya kuna vitu ambavyo vimepungua kwake. Nafahamu alikuwa ni moja kati ya peace, yani zinaitwa peace in town, lakini sasa hivi ni tofauti kabisa, si ndio? Wewe pia unaweza kuniandikia ni star gani ambaye unamfahamu hapa Bongo, unaona kabisa kwamba anazeeka vibaya, yani umri umeenda kinoma noma. Niandikie hapo kwenye sema comment, and of course make sure subscribe na turn on alama ya notification ya kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka siku nyingine tena, bye bye.